Chuo cha mafunzo ya matibabu tawi la Teso kimefungua milango yake rasmi. Chuo hicho kitakuwa cha kwanza nchini kutoa mafunzo kwa watakaotoa huduma za afya kwa jamii. Tayari zaidi ya wanafunzi 150 kutoka familia maskini wamepokea ufadhili wa shilingi milioni 150 wa kujiunga na chuo hicho.
Chuo hiki cha aina yake katika eneo hili la Teso sasa kinatarajiwa kubadilisha maisha ya wakazi hapa.
Lilian Atwani.
Baadhi yao wataweza kupata ajira na kuimarisha maisha yao. Hii leo wanafunzi 150 kutoka familia maskini wamepokea ufadhili wa shilingi milioni 150 ili waweze kujiunga na chuo hiki.
Tumepiga hatua kubwa sana hapa Teso kwa mambo ya masomo, na tuliweka sponsorship ya watoto 150. Kituo hiki tumejenga kwa pesa milioni 45. Hiyo phase 1 ambayo ni ground floor na first floor, na kila ward itakuwa na taasisi moja kubwa kama hii.
Kaunya amesema kuwa tayari shilingi milioni 43 zimetumiwa katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa chuo hiki. Aidha, serikali ya kitaifa imeahidi milioni 12 kujenga makazi ya wanafunzi.
Second floor tunaenda kuongeza, ambayo tunaenda kumalizia na roofing ambayo itagharimu takriban milioni 30. Fanyi biashara wa Malaba, wale wakaaji wa sehemu hii, wale wanafanya Nairobi, wakuje wa invest nyumbani.
Mimi nilimaliza shule mwaka wa 2002. Down the line sijaweza kupata msaada wowote. Nimeweza kulilia watu waweze kunisupport, niweze kurudi niendeleshe masomo yangu. Nilikuwa na tamania sana niwe daktari, lakini sikuweza, wazazi wangu hawakuweza kuwa na karo ya kuweza kunilipia. Lakini siku ya leo ninataka kumshukuru sana Mungu.
Nashukuru sana. Jambo tu ningependa kuhimiza wanafunzi wenzangu, tutie bidii kabisa, twende tufanye ni kana kwamba hatutaifanya tena, kwa sababu kupata nafasi kama hii sana sana kwa medical training, haki kwa hakika si rahisi.
Mwenyekiti wa mradi huo ameelezea kuwa ujenzi wa chuo hicho ulifanyika katika muda wa chini ya miezi 5 ili kuwapa nafasi wanafunzi ya kuanza masomo yao katika muda ufaao. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.